Mheshimiwa mgeni wetu rasmi na naibu waziri mkuu wetu, kaka yangu naibu waziri wa fedha, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote ambao tumeshakwisha kutambulishwa wakiwepo wenyeji wa mkutano wetu, makamu mwenyekiti wa bodi pamoja na kaka yangu mtendaji mkuu. Ninawiwa kusema asanteni kwa kuichagua Arusha kwa sehemu ya mkutano wenu muhimu na bora unaotathmini kule mlikotoka na kupanga mikakati ya kule mnakotaka kwenda. Lakini la pili, niliposikia mtu anasema kaka yangu Simba, akasema Simba, sasa nikaanza Simba timu au Simba nini? Lakini kumbe Simba mtu, sio Simba timu. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ni naendelea kuwakaribisha Arusha, lakini nikitamani muelewe kwa nini tumekubaliana kuipa nafasi na heshima imani na viongozi wetu wa dini katika mikutano yetu yote katika mkoa wetu Arusha. Tunaamini ya kwamba pasipo Mungu hakuna jambo linaloweza kufanyika. Na ndio maana utaona tofauti kidogo huku kwetu tumekataa dua fupi fupi. Jana kwa kwenye mkutano mmoja, mwongozaji akasema, anamwambia shehe bwana, piga fupi kidogo, fupi, unajua muda unakwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, huku muda hauendi. Kwa Mungu hakuna muda kwenda. Na nyinyi kuwapata huwa ni nadra sana. Mko busy na mafaili, madokumenti. Kwa hiyo ili tuweke misingi mizuri, lazima viongozi wetu wa dini wapate angalau dakika 3 5. Tukimpa Mungu dakika 10, anayetupa masaa 24, hatutakuwa tumepoteza kitu. Na nadhani kakaangu Dr. Mashaka Biteko utakubaliana na mimi ya kwamba tunaona faida ya viongozi wetu wa dini angalau kutupitisha kwenye aya za Qur'ani na Biblia ili iweze kutusaidia katika kupiga hatua na kuweka hofu ya Mungu mahala panapostahili. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi wetu, ni kwamba wewe ni kiongozi wa serikali. Kwa ufupi tu nitoe shukrani zangu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo mkoa wetu wa Arusha ametupendelea. Tuna miradi mingi sana ya maendeleo, na wewe binafsi sitaacha kukupongeza kupitia wizara yako ya nishati. Tunao mradi wa umeme vijijini unaokwenda mtaa kwa mtaa, na loti ya kwanza ina zaidi ya bilioni 15, na sasa wananchi wanaunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Ni jambo kubwa na la faida kwetu na kuhakikisha kwamba umeme unaendelea kupatikana hata kwa watu waliokaa maskini. Lakini tunao miradi ya maji inayoendelea hapa tu Arusha jiji, tuna mitaa 154 na tumetangaza ya kwamba mwananchi akiwa hana pesa ya kuunganishiwa maji kwa mkupuo ataunganishiwa kwa mkopo, atakuwa analipwa huku anatumia yale maji, ili tuhakikishe kwamba kila aliyekusudiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan ameyapata hayo maji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwenye mkoa wetu ndio mkoa wenye ndege zinazotua nyingi kuliko mikoa yote. Yaani ule wa kwako Geita tunauzidi, Mwanza tunawazidi, Dar es Salaam tunawazidi. Tuna mituo ya ndege na miruko 100 karibia na 50, maana yake kutua mara moja na kuruka. Na kwa sababu hiyo, wiki hii Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa maelekezo tuliopewa, tunaenda kutangaza kuwa Arusha Airport kwa point of entry. Tumeshaleta tayari timu ya watu wa uhamiaji, tunamalizia mifumo ili ndugu zetu wenye ndege ndogo zao zile private wanaweza kuruka kutoka nchi yoyote, wanaweza wakatua Arusha na wakafanya shughuli zao za kitalii bila kupoteza muda wote wa barabarani kutoka Kilimanjaro zaidi ya lisali 1.5. Ndoto ya Daktari Samia ni kupanua uwanja wetu takriban mita 500 ili tuweze kuwa na ndege kubwa pia za kutua, lakini pia na kujenga mazingira rafiki kwa ajili ya kufanya service katika uwanja wetu wa ndege wa hapa Arusha. Mheshimiwa, yako mengi, lakini jana niliona clip moja ikitambaa kwenye mitandao ya ndugu zangu na wananchi wa kata ya Murieti.
Naomba kutumia fursa hii, Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele yako nawapongeza sana wale wananchi mno. Wamemburuza diwani kwenye matope, wakamburuza na mwenyekiti wa mtaa kwenye matope. Ninawapongeza sana kwa sababu hawa viongozi lazima kila mtu awajibike kwenye nafasi yake. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao wananchi wana shida, wana changamoto. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mwaka wa fedha 2023/24 Halmashauri ya Jiji la Arusha imerudisha takriban bilioni 20 katika serikali kuu. Kwa nini wanagombana? Ni majungu, fitina, ushirikina, alafu wananchi wanakosa maendeleo. Sasa nimewambia kila mtu akae vizuri kwa nafasi yake. Na kwenye mkoa wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mtatusamehe, diwani na nani, mwenyekiti wa mtaa na mbunge wasiofanya kazi yao wazomewe, waburuzwe kwenye matope ili wapate nidhamu ya kuwa na uchungu na wananchi hawa. Serikali ya Daktari Samia imeleta fedha. Nakupa mfano wa halmashauri ziko zote hapa, nikienda kila halmashauri wanarudisha tu fedha. Sasa shida sio pesa, shida sasa nimeona ile clip nikasema nitumie fursa hii kuwapongeza, na wasiishie tu hawa, hata wakikuta kwenye mtaa ni mtaa mchafu, wananchi wa mkoa wa Arusha na wahamasisha wachukue ule uchafu wote kwenye ule mtaa wakarundike kwenye nyumba ya mwenyekiti wa mtaa. Hatuwezi kwenda hivyo yani, na nasema hivi mbele ya mstahiki meya yuko hapa, kwa sababu wanapata fedha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia imeleta fedha 100% ya fedha zote walizoziomba kwenye mwaka wa bajeti 2023/24. Alafu wao wanazirudisha bilioni 20 zinarudi. Alafu huku hakuna barabara mbovu, unakuta kuna madarasa hayajakamilika, watoto wanakaa chini, kuna matundu ya choo. Ukiuliza nini wanavutana tu, huyu akuleta document, huyu akuomba, huyu alitaka barabara hii ihamishwe ipelekwe upande huu. Sasa watu wa namna hii mimi mtaniwia radhi kwa kweli. Mimi nafikiri huo utaratibu tukiuendeleza, kila mtu atakuwa anaamka asubuhi anawaza hivi kweli nimefanya sawa sawa kazi yangu au la. Na nyinyi mtapata nafuu nzuri kwa sababu mtakuwa na wawakilishi wazuri katika sekta yenu. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa, naomba niwapongeze bodi yetu, hasa mtendaji mkuu na timu yake ilikuja ofisini kwetu wakatueleza umuhimu wa wataalamu wetu wa manunuzi kusajiliwa kwenye bodi. Kwa sababu kama mtu hajasajiliwa kwenye bodi hawezi kuchukuliwa hatua hata ya kinidhamu na bodi yake, kwa sababu bodi ina disciplinary committee inaweza kuchukua hatua za kinidhamu kwa watu wanaoenda kinyume na taaluma hii ya manunuzi. Walipofika kwetu tukawapa go ahead na tukawekeza wakurugenzi wote kuwaruhusu wataalamu wetu, na walifanya semina hapa ya siku 2. Na kupitia zoezi hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kiongozi wetu wa shughuli za serikali, ni kwamba sasa mkoa wetu wa Arusha watu wote na wataalamu wote wa manunuzi tayari wamesajiliwa kwenye bodi. Jambo ambalo kwetu linaleta manufaa makubwa, lakini linatupa pia heshima ya kwamba sasa hata pala ambapo serikali ya mkoa au ya wilaya inataka kuchukua hatua, mamlaka ya bodi inaweza ikachukua hatua na tukapata matokeo mazuri. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, la pili kutoka mwisho, kwa sababu nikikuona hapa wewe ndio bosi wangu na ndio chakula chenyewe hiki. Usipojieleza vizuri kwa bosi wako unaweza kushangaa watu wamwambia, mheshimiwa, umejua umetoka pale kwenye ule mkoa kuna jambo fulani linaendelea, alafu kasema mbona sikupata taarifa? Wakiniwahi wanakuwa na nguvu kuliko mimi nikiwawahi. Tumekubaliana kwenye mkoa, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, moja, hakuna mfanyabiashara kupelekewa polisi au mgambo kwenda kuharasiwa kwenye biashara yake. La pili, tumekubaliana hakuna mfanyabiashara kuchangishwa kwa ajili ya mambo ya serikali. Naomba nirudie. Hakuna mfanyabiashara kuchangishwa kwa ajili ya mambo ya serikali. Sio ofisi ya mkuu wa mkoa, sio ofisi ya mbunge, ya mkuu wa wilaya, sio ofisi ya mtendaji wa kata. Kwa nini tunasema haya? Jukumu letu ni kutengeneza mazingira mazuri ili hao wafanyabiashara wafanye shughuli zao na walipe kodi. Imekuwepo kasumba ya kila tukio ni michango, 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 michango. Mwisho wa siku inapoteza heshima ya kiongozi wa serikali, inatweza utu wa serikali. Sisi kwenye mkoa wetu tumekataa na tumekataa, na sasa tunaona faida ya kwamba wafanyabiashara wenyewe wanafurahi kufanya jambo la serikali yao.
Lakini nichukue fursa hii kumpongeza sana kamishina mkuu wa TRA. Alikuja hapa tukafanya naye kikao mheshimiwa, na meneja wetu wa mkoa. Tumeanzisha utaratibu sasa wa bosi wa TRA anaenda kwenye association ya wafanyabiashara. Kama kuna matatizo wanaongea na association, alafu ile association ya wafanyabiashara ndiyo inayochukua hatua juu ya mfanyabiashara ambaye ni memba wao kama kuna tatizo la kikodi. Maana yake nini? Tunaongeza wasaidizi wa kukusanya mapato bila kubughudhi, na hilo linaleta tija kubwa sana, na tumeona mafanikio. Sasa hivi tunafanya kazi vizuri na TATO, na baada ya TATO tutaenda kwenye taasisi zingine ili kuhakikisha wao wanakuwa machampion. Lakini pia tunaenda kufanya mfumo mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ukipitika na ukafanya vizuri, tungeomba pia usambae kwenye maeneo mengine. Mfumo huo ni kwamba ukienda pale kituo cha mafuta ukanunua mafuta, na bahati nzuri wewe unasimamia pia mafuta, ile risiti tunayopewa hatukutani na watu wa LEA walio chini yako. Huwezi kumkuta pale mtu wa LEA naye anasema bwana, umeweka lita ngapi kadhaa? Mimi hela yangu ya LEA shilingi kadhaa. Hatukutani na watu wa barabara pale. Kwenye hela mimi hela yangu kadhaa. Lakini ukichukua ile risiti ukisoma utaona kila taasisi inayohusika kupata pasenti kutokana na ile mafuta iko pale. Maana yake nini? Tunagawana ndani ya mifumo yetu. Tunataka ifike hatua Arusha mfanyabiashara hakutani na OSHA, hakutani na mtu wa fire, hakutani na mtu wa mazingira, hakutani na mtu wa service levy, hakutani na mtu wa hotel levy. Zote zinakusanywa kwenye mfumo mmoja, alafu sisi ndani ya serikali ndio tunagawana kwa percentage ambazo zimekuwa calculated kwa mujibu wa sheria na taratibu zetu. Hiyo itatuondolea sana mwanya wa rushwa, lakini pia itaongeza wigo wa mapato na kufanya wananchi waweze kufurahia serikali ya Daktari Samia ambaye ndio anafanya mapinduzi makubwa ya kutransform hasa katika mifumo yetu na sheria zetu za kodi. La mwisho, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tarehe 24 mkoa wa Arusha kutakuwa na kikao cha familia. Tunataka kila kaya, kila familia ifanye kikao, na kwenye hicho kikao ni kujadiliana namna ya kuteka advantage ya fursa ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan amezileta kwenye mkoa wetu wa Arusha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mnafahamu tunaelekea kwenye kipindi cha sikukuu. Watu wanatoka kwenye mikoa waliokuwa wanafanya kazi kurudi nyumbani kushirikiana na ndugu zao. Na sisi tumeamini ya kwamba Kaskazini ndio moja ya mikoa bora iliyoanzisha utamaduni huu. Na ninakuomba ukirudi Usukumani kawakumbusha Wasukuma wenzangu nao wafanye huo utaratibu. Kwenye kile kikao watakuwa wanaulizana, mwenzangu huko uliko unafanya nini? Faida zake ni zipi? Hii fursa ya utalii aliyoitengeneza Daktari Samia tunaweza kunufaika nayo vipi? Mpango wa kuleta watu milioni 5 sio joke, ni namba kubwa ya watu. Hapa tulipo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tuna upungufu mkubwa sana wa wapishi bora katika hoteli zetu. Hapa tulipo yani ukiangalia idadi ya taaluma ambazo tumepungukiwa ni nyingi mno. Hasa sisi hatutaki tu kuimba utalii utalii, tunataka tuone utalii ukibadilisha maisha ya kila familia katika mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu hiyo ndio nia ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwenye ile familia watakubaliana tu kama huyu kazi yake ni kuomba hela, watampa heshima ya kwamba huyu sio wa kufanya kazi, ni wa kuomba hela. Lakini yule ambaye wanamuona anafaa kwa ajili ya madini, wanamuona anafaa kwa ajili ya utalii, wanamuona anafaa kwa ajili ya hoteli, wanamuona anafaa kwa ajili ya nini, tungetamani chachu hiyo iweke malengo ili mwakani 2025 tarehe kama hiyo 24 mwezi wa 12 kila kaya inatathmini imenufaika vipi na kazi kubwa inayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan hasa katika mkoa wetu wa Arusha. Sisi tunaona tumejipendelea, tumependelewa sana, tumepewa fursa kubwa na watu hawajui tu kwa sababu ya muda hautoshi. Lakini piga mahesabu, mgeni akitua pale airport akiwa anaenda kwenye mlima kule, mlima Kilimanjaro au mlima Meru, mtu mmoja, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, anahitaji kuwa na watu wasiopungua 7. Mapota 4, mpishi mkuu mmoja, assistant porter na chief porter. Alafu wanatakiwa watu 4 wengine wa akiba. Ikitokea mapota 4 wamepata shida, wale watu 4 wana take cover. Tafasiri yake mtu mmoja watu 11. Piga mahesabu, wakiwepo watu 1000 wataka kupanda mlima, unaongelea watu zaidi ya 11,000. Hiyo zote ni fursa. Lakini anapokwenda kwenye hoteli, tusiangalie tu yule anayemhudumia chakula au mlinzi wa getini.
Tuangalie pia yule ambaye ametengeneza kiwanda cha mafuta, tuangalie sukari inayotumika. Tusiangalie tu chumba, tuangalie anayetengeneza taulo, anayetengeneza mashuka, sabuni, dawa ya mswaki. Ukiangalia hii cheni ya tourism sector ambayo Daktari Samia aliamua kuichagua, inagusa maisha na kutransform kila kaya. Tusipotake advantage ya hii opportunity, tutabaki kulaumu. Sio chama, sio serikali, wako watu wanaofanikiwa, lakini sisi tumependelewa. Karibu sana daktari kwa ajili ya shughuli inayofuata. Asante sana.